Akicheza dhidi ya Singida leo, Ihefu akicheza dhidi ya Simba, tutegemee dabi ya namna gani ambayo itakwenda kuchezwa tarehe 5 Novemba mwaka huu?
Bahati nzuri kwanza wametie points kwa sasa hivi Simba na Kiporo, lakini wote wana alama zinazofanana, alama 18, sio? Wamecheza raundi zinazofanana. Hii inafanya kuwa dabi nzuri sana kwa sababu ukiachana tu na ubora wa vikosi vyote inaenda kuongeza kitu kwenye points. Young Africans anaamini akimfunga Simba hata lile gap lake la pointi 3, hata kama atashinda basi labda afunge mabao mengi kupindukia ili amkute. Lakini Simba anaamini akimfunga Young Africans maana atakusanya alama 6 zaidi ya mpinzani wake ambaye ni Yanga. Kwa hiyo kila mmoja anakuja na objective yake. Ya Simba azidi kumkimbia Yanga, azidi ku close lile gap. So itakuwa mechi moja ngumu sana, mechi moja nzuri sana kutokana na hayo mazingira ya points ambazo wako nazo. Young Africans tayari ameshapoteza mchezo mmoja kwenye ligi mpaka sasa, sifikiri kama anafikiria kupoteza mchezo mwingine unaofuata. Simba anaingia na confidence kwenye hiyo mechi. Of course hakuna anaingia kama underdog kwa sababu wote ni bora. Lakini Simba anaingia na confidence ya kutokupoteza katika ligi mpaka sasa tangu Robertinho amekuja, ya kumfunga Yanga michezo miwili iliyopita, ule wa ngao ya jamii, lakini pia mchezo wa ligi hapa wa mwisho. Hizo ni confidence ambazo zinaongezeka kwenye kikosi cha Simba, sio? Kuchukua alama 3 kama watazichukua na kuongoza kwa gepo la alama 6 miongoni mwa vitu ambavyo vinaongeza. Pengine inawezekana ikawa sare.
Tumtazamie mchezaji Moses Phiri ambaye amekuwa na kuingia kutoka kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sport, na zipo tetesi inasemekana Moses Phiri anaweza akaondoka kwenye dirisha dogo la usajili. Endapo Moses Phiri akaondoka Simba Sport, nadhani Simba anaweza kuwa ameondokana na mchezaji ambaye ni mzuri na ikawa imewapa changamoto kwa namna moja ama nyingine.
Hilo swala la kuondoka sijasikia, lakini nachojua mimi Moses Phiri ni mchezaji bora sana. Hiyo ndio nachojua. Bahati nzuri nilikuwa namjua Moses kabla ya kuja Tanzania. Akiwa na Zesco United, akiwa na Zanaco, alikuwa na kiwango bora sana. Karibia kila msimu anakufungia 10 plus goals. Sio? Moses Phiri ambaye kawahi kuwa top scorer kule, kawahi kuwa MVP wa ligi ya Zambia, miongoni mwa ligi ambazo zimepiga hatua sana kwenye mpira wa miguu. Tabia yake ya kufunga, of course makocha wengi walikuwa na struggle juu ya position, kumtumia tumtumie wapi, sababu haonekani kama namba 9, haonekani kama namba 10, lakini anafunga sana mabao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatakiwa kuwa naye pale juu, sababu anafanya rotation pale mbele pote. Kwa hiyo mchezaji mwenye potential namna hiyo ambaye anakupa huduma ya kufunga, nafikiri ndio huduma bora zaidi. Inawezekana kwa na mchezaji hata control 2 3 hawezi kupiga, lakini kama anaweka mpira kwenye wavu ndio kinachofanya mashabiki waje uwanjani, ndio kinafanya timu zipate fedha, zipate makombe, kuweka mpira kwenye wavu. Hiyo ni sanaa ambayo Moses Phiri anayo. Kwa hiyo kuwa na Moses Phiri kwenye kikosi cha Simba, nafikiri ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajivunia sana, na unaona hata mapenzi ya mashabiki. Mechi mara kadhaa wamekuwa wakimuulizia Moses Phiri. Nafikiri kelele zinakuwa zinapungua kidogo kwa sababu ya Jean Baleke ambaye naye anafunga sasa hivi ana goli 6. Amefungana na Stefan kwenye kufunga. Kwa hiyo kidogo kelele zinapungua, lakini mashabiki wa Simba walimuona Moses Phiri last season kabla ya kupata injury dhidi ya Kagera, alikuwa akifunga sana mabao. Kwa hiyo ile kumbukumbu inawafanya waendelee kuamini kwa mchezaji huyu. Umeniuliza swala kama ataondoka. Kama ataondoka Moses mchezaji mzuri. Sasa kama ataondoka sijui itakuwaje maisha nje hapo. Kocha anaweza kaangalia alternative nyingine kwa sababu ana strikers wengine ambao hawatumii kama Chilunda. Leo ndo kacheza mchezo wake wa kwanza official. Lakini sifikiri mimi kama Simba anaweza kumwacha Moses Phiri. Labda uwe mkataba ume expire au katokea mtu anataka kumuuza, lakini kwa performance ambayo anaionyesha, hii mechi ya pili anaipa pointi 3 Simba. Mechi ya kwanza ilikuwa dhidi ya Singida kule Singida, sio? Ameingia kaenda kuipa alama 3 hii mechi ya pili. Kwa hiyo ana alama 6 Moses Phiri katika alama 18 ambazo Simba wako nazo. Sasa fikiri mchezaji wa namna hiyo kama unaweza kumwacha.
Nashukuru.
Ghalib, awali walikuwa wanalalamika sana mashabiki wa Simba kwamba wachezaji wanacheza lakini hawapati furaha, lakini sasa hivi wakicheza mechi lazima waruhusu goli kila mchezo. Pengine kwenye hili unalizungumza.
Changamoto wako nayo kwenye kuruhusu mabao. Namba zidanganyi. Hiyo wala sio mimi wala sio wewe wala sio mtu mwingine. Namba ziongopi. Timu yao inaruhusu sana mabao. Ina wachezaji wa bora sana. Yaani Henock Inonga pamoja na Che Malone ni miongoni mwa best defenders ambao mimi nawafahamu. Lakini bado kumekuwa kuna changamoto. Sasa kuna makosa ambayo wanayafanya wao wenyewe ya kutokuelewana vizuri. Nafikiri wanahitaji game time zaidi ili wazidi kuelewana. Lakini pia wote wanaonekana kama half back four zaidi. Yani hakuna center half, yule mtu wa mwisho ambaye anamaliza. Anaonekana wote wanaenjoy kwenye kukaba, kwenye kucheza kwenye hiyo role ya number 4. La ziada ya hapo, nafikiri ukiona timu inapokea sana mabao, basi changamoto haipo kwa golikipa tu wala haipo kwa walinzi tu.
Timu yote kwa ujumla wake. Simba ukirejea takriban misimu mitatu nyuma, ile Simba hatari sana. Ilikuwa ni Simba ambayo safu yake ya ulinzi ilikuwa ipati kashikasha, kina Pascal Wawa walikuwa wapati shida kubwa. Golikipa Ismanula alikuwa anasoma gazeti kwa sababu walikuwa na control kwenye midfield. Timu ikicontrol midfield vizuri, basi maanake hata walinzi wanakuwa na relax, golikipa anakuwa na relax. Lakini hapa katikati timu yao imeonekana kwenye controlling of midfield kidogo kuna changamoto. Yani hawa control vizuri kwenye safu ya kiungo. Wana viungo wazuri lakini controlling kidogo inakuwa changamoto. Kwa hiyo kama control ya kiungo inashindikana, maana yake walinzi watakuwa exposed, watakuwa wanafikiwa mara kwa mara na wapinzani. Na Simba inafikika, yani Simba mechi zake karibia zote anazocheza, wapinzani wanafika.
Ukuta huo sio bora.
No, sio maana yake. Ndio maana nikasema kuwa ni timu yote kwa ujumla. Nilianza kwa safu ya ulinzi, nikasifia safu yao ya ulinzi na ulinzi bora. Baadaye nikaja nikatoa mifano wa miaka kadhaa iliyopita kwamba walikuwa safu yao ya ulinzi iko imara, haiguswi au haifikiwi sana kwa sababu walikuwa na control kwenye kiungo. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kupata safu ya ulinzi. Na timu ikiwa inaruhusu sana mabao, haimaanishi kwamba safu ya ulinzi peke yake ni mbaya. Timu yote, unajua timu inaanza kukaba kwenye mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza juu kule, maana yake Saido, Chama, Baleke, Kibu Dennis, wale ndio watu wa kwanza kwenye marking. Yaani wale ndio waanze kukaba kule mpinzani asije. Mpinzani akipita kwenye ile line, akija kwenye line ya pili, viungo wafanye kazi yao, wamzuie huyu mpinzani asipite. Mpinzani akipita hapa akaja kwenye line ya tatu, maana yake hao ni defenders, ndio line ya mwisho. Lakini line ya kwanza imeshindwa, line ya pili imeshindwa, hii ni line ya tatu. Ikishindwa wao, tunasema hii timu ina safu mbovu ya ulinzi. Nope, timu yote kwa pamoja.
Sasa umezungumzia ubora wa Simba. Vipi kwa Ihefu kwenye mchezo wa leo?
Nilizungumzia pia ubora wa Ihefu, nisema Ihefu wana timu nzuri, that's why wana challenge ya magiant. Yes, mara kadhaa. Hapa Simba kashinda, lakini umeona mechi namna ambavyo Ihefu wameonyesha game. Hapa ni Benjamin Mkapa ujue. Lakini angalia last season, nitoa mfano last season. Kabano ambavyo Yanga, msimu huu kabano ambavyo Yanga. Azam FC pia of course hajacheza bado na Ihefu. Ni fixture ngumu kwa sababu Azam anaenda kucheza Kigoma alafu aende Mbarali kwa Ihefu. Kwa hiyo hizo fixture ukiangalia Ihefu atataka pia kufanya kile kile ambacho alikifanya kwenye msimu uliopita kwa maana ya kumchallenge na huyu. Kwa hiyo wapinzani wote ambao watakuja unatarajia kuona challenges wakipata kutoka kwa Ihefu. Shukrani.
Ona kwenye mechi ya jana ametoka kushinda goli 2, mechi iliyopita 3-2 dhidi ya Azam. Vipi, amekupa shida yoyote au anakupa hofu yoyote?
Mimi Yanga hawezi kunipa hofu kwa sababu ni mkubwa mwenzangu, ni najua namna kucheza naye. Ningekuwa nacheza na EF kama hivi, timu ambayo haijulikani natokea wapi, ndio zinatupa changamoto. Sasa Yanga tunajua ndoka Jangwani, mimi naishi mjini. Sasa atakavyokuja ndio nitakavyompokea. Yeah.
Afu yani namna wanavyocheza Yanga sasa hivi tushawasoma, ndio maana kwenye mechi zao tunahudhuria. Leo kocha wao amethubutu kuja uwanjani kuangalia namna tunavyomfunga mtu aliyemfunga yeye. Labda kuna mbinu atakuwa akazichukua tu hapo, lakini kuna mitego tumemwekea. Tarehe 5 ajipange tu kutoka na magoli ambayo atakayofungwa, na sababu tuna hasira, yani tunataka kukanda kila atakayetokea mbele. Yaani msimu huu Simba ndo ile Simba ambayo haitaki kupoteza mchezo hata mmoja mpaka inamaliza ligi. Mchezo hata mmoja, na hatusubutu kupoteza, japo tuna hii kasumba ndogo ambayo si mashabiki huwa inatuumiza kidogo ya kuruhusu magoli. Unajua ni kitu ambacho kinatuumiza binafsi. Kila mechi si lazima turuhusu goli. Hicho kitu ambacho labda uongozi uangalie kwa nini inakuwa hivi, kwa nini inatokea hivi. Unajua timu kubwa kama Simba sio timu ile ya kuweza kuruhusu magoli, na timu ya kuweza kufungwa na kila timu ambayo najua pale tukifika tunaweza kufunga tu. Sio kitu kizuri. Mimi sijapenda. Kocha angalie namna ya kusolve hilo swala, labda kama ni overconfidence ama beki wetu wacheze kwa tahadhari kubwa. Kila mechi tu iheshimu.
Ni overconfidence au ni kiwango kidogo?
Ni overconfidence. Unajua uwezo wa Chemalon na uwezo wa Inonga ni wachezaji wakubwa. Yaani hata namna wanavyocheza unaona kabisa hawa ni wachezaji ambao wana confidence kubwa. Kwa hiyo ile tunaita ni overconfidence, wapunguze namna wanavyocheza. Unajua wakipunguza tu kidogo tutaenda sawa, hatutafungwa. Unajua ile ni confidence, kila mmoja anacheza anasema yes mimi.